Baada ya kuandikisha ushindi wa alama 76-41 dhidi ya Masaku Sparks katika mechi yao ya kwanza kati ya michuano miwili iliyopangiwa kushiriki wikendi hii jijini Nairobi, KPA iliyoshindwa fainalini msimu uliopita iliendeleza msururu wake wa matokeo bora baada ya kuilaza timu ya chuo kikuu cha Kenyatta maarufu Oryx alama 76-31. KPA ilishinda robo ya kwanza alama 13-7 kabla ya kushinda ya pili alama 22-4 na kuchukua uongozi wa alama 35-11 ilipofikia wakati wa mapumziko. Oryx haikuweza kujiimarisha katika kipindi cha pili na ilipoteza robo mbili zilizosalia alama 10-8 na 31-12, huku KPA inayofunzwa na kocha Anthony Ojuku ikishinda mechi yake ya sita mtawalia. Nahodha Natalie Akinyi alifungia KPA jumla alama 8, ilhali Berina Akinyi aliibuka mfungaji bora kwa upande wa KU alipotia kimiani alama 11. Katika mchuano mwingine wa kinadada, timu ya Cooperative Bank ilishindwa alama finyu za 45-49 na timu ya chuo kikuu cha Strathmore. Strathmore iliongoza robo ya kwanza alama 10-8 na licha ya Cooperative kuimarisha mchezo wake katika robo ya pili ilishindwa alama 11-7, ilijikakamua na kuibuka mshindi wa robo ya tatu alama 19-9, lakini ikapoteza nne alama 19-11 na kupoteza mchuano huo. Kwingineko, bingwa mara mbili wa taji ya tenisi ya Kenya Open Ishmael Changawa anatarajiwa kujiunga na wenzake wa timu ya taifa mchezo huo walioteuliwa wikendi hii kabla ya kushiriki katika mashindano ya tenisi kuwania kombe la Davis barani Afrika itakayoandaliwa jijini Antananarivo, Madagascar baina ya tarehe 11 na 18 mwezi Julai. Mchezaji huyo mwenye makao yake nchini Marekani ambaye pia ni bingwa sasa wa taji ya Kenya Open anatarajiwa kuwasili nchini baadaye juma lijalo. Baada ya kukamilika kwa mashindano ya uteuzi katika uwanja wa kilabu cha Nairobi, chipukizi anayeorodheshwa wa juu nchini Kevin Cheruiyot na Ibrahim Kibet Yego waliteuliwa kwenye kikosi hicho kilicho na jumla ya wachezaji watatu, huku kikitarajiwa kuanza mazoezi yake rasmi juma lijalo chini ya ukufunzi wa kocha mkuu George Oyo. Bernard Okumu, Darubini Michezo.